Ni afueni kwa wakazi 5,000 wa eneo la Kiungururia, wadi ya Mbaruk, kaunti ndogo ya Gilgil, baada ya kukamilishwa kwa mradi wa maji wa shilingi milioni 6. Wakazi hao wamekuwa wakitembea kilomita kadhaa kununua maji. Mradi huo ulifadhiliwa kwa pamoja na shirika la kimataifa la Home Care na klabu cha Rotary cha Nakuru kwa ushirikiano na klabu cha Rotary cha Ujerumani.
To the community of Kiungururia.
Mradi huo unajumuisha kisima, tangi la maji la lita 30,000 pamoja na kituo cha kusambazia maji. Kwa mujibu wa rais wa kilabu cha Rotary eneo la Rift Valley, George Ogombe, kituo hicho cha maji kitahudumia wenyeji na shule zilizoko karibu.
This project has taken quite a long time, but it was worth the time because what we have done here, it is why you see the faces of the community, the two schools that are going to get this water here. You can see on their faces that they are very, very, very happy.
Alisema dhamiria hiyo ilitekelezwa kwa lengo la kutoa maji safi kwa jamii na shule katika eneo hilo kame ambalo limekuwa likikabiliwa na uhaba wa maji.
This is a very, very dry area. I've toured this area, and when it is during the drought, you would not even walk along.
Wenyeji hao wakiongozwa na Faith Simiyu walipongeza wahisani kwa kuanzisha mradi huo, wakisema wamepata afueni na wanatekeleza kazi zao kwa urahisi ikilinganishwa na miaka iliyopita ambapo wangesafiri mwendo mrefu kupata maji.
Tulikuwa tunateseka sana na maji, tulikuwa tunaenda umbali ya huko kupata maji. Hata wakati wa kiangazi tulikuwa tunashindwa tutapata aje maji, lakini tunashukuru hii society wametupatia maji. Tulikuwa tunauziwa, lakini sasa kutokea hapa hadi ile umbali tulikuwa tunaenda ilikuwa sofa. Sasa na maji ilikuwa na chumvi. Hii at least tumekunywa iko sawa, haina chumvi hata.
Jelis Aladi, Kurunzi Mashinani.